Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu.
Nimetembea nimezunguka, nimetembea
Piga kelele kwa Yesu. Hey! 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 Yesu! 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 Hey! Katika jina la Yesu Kristo tumempa sifa mwamba. Piga kelele, sema amen. Sema amen. Nataka nimtambulishe vijana wangu. Amina. Kuna vijana wangu ambao wamenifuata huku. Huyu Dorcas nilimvua Ukerewe kabisa nikamleta mjini huku. Haleluya. Mkutano niliofanya Ukerewe watu 230 na mganga wa kienyeji na mji wake wote walimpata Yesu. Amina. Watu 230 na mganga na mji wake wote walikuja kwa mwamba. Huyu Yesu unamuona Yesu nani wewe? Yesu ni katapila, sio hata ni zaidi. Sema amina. Mama ubarikiwe sana, salimia wananchi.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amen. Mungu awabariki sana.
Amina. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angelifanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Sema amen.
Amen.
Roho wa Bwana niambie nirudie, kuna wengine hawajaelewa. Naomba nirudie. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Elisha akasema, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. 34. Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mstari wa 35. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Sema amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hili ni neno lako ambalo ni kweli na amina. Pili Yesu, kwa sababu ulimwengu unamhitaji Yesu aje. Ulimwengu hauhitaji hela, ulimwengu hauhitaji watu, ulimwengu umechoka mbaya, ulimwengu umevunjika moyo, ulimwengu hauna matumaini, watu wanalia, watu wanaomboleza kila kona. Ni nani atakayeokoa dunia? Nani atakayeokoa dunia? Ni mmoja peke yake, Zamani wachawi walishakwama, wanajimu walishashindwa, ulimwengu unalia machozi.
Hallelujah.
Nani atakayeokoa dunia? Ni Yesu peke yake.
Hallelujah. Peke yake.
Yeah.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Nani atakayeokoa dunia? Nani?
Hakuna, hakuna.
Nani? Sikia, hata serikali yenyewe ikisimama kwenye madhabahu zao wakitoa hotuba, wakishamaliza kuweka bajeti, wanaomba jamani, ye mtu ombe. Kumbe hata wao wana uhakika kama Mungu ataingilia kati. Ninakumbuka Zaburi 127 anasema, Bwana asipojenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure. Oh, Mungu asipolinda mji, walindao wamechemka. Sema amen.
Amina.
Piga Yesu makofi kama unaelewa.
Haleluya.
So, napenda kumhubiri Yesu. Kwa nini? Maandiko yananiambia siku ile Yesu aliwaambia wale wanafunzi baada ya kufufuka, akawaambia hivi, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa nini Yesu aliwaambia waende? Kwa sababu Yesu alijua wasipoambiwa mwanadamu amejaa lawama, watamlaumu Mungu kama Adamu alivyomlaumu Mungu. Adamu akamwambia Mungu, wewe, mimi nilikuwa mzuri kabla hujamleta huyu mwananzengo. Mimi nilikuwa mzuri. Mwanadamu amejaa lawama. Hata mbinguni kuna wananzengo watalaumu. Mama Mungu, wewe ulichemka hapa, mimi nilikuwa niko vizuri. Adamu alilaumu akamwambia Mungu, usingechemka nisingechemka mimi. Tokea hapo ndio Mungu akasema hivi, kila mtu atakuwa naona peke yake na naoa peke yake. Haleluya, amina. Akasema sitaki kuhusika na nyinyi, mpambane na hali yenu. Mkipenda kunishirikisha, ukitaka kuoa, ukipenda kunishirikisha sawa. Ukiona macho yako yana uwezo wa kuona, ona. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Kwa nini tuko hapa Ghana? Ni agizo la Jehova. Kwa nini tuko hapa Ghana? Tumetumwa na Mungu, hatujaja wenyewe, hapana, tumeletwa na Bwana. Kwa nini tumeletwa? Kwa sababu yako. Tumeletwa kwa ajili yako, tumeletwa kwa ajili yako, tumeletwa kwa ajili yako mama, tumeletwa kwa ajili yako baba, tuko kwa ajili yako, ili Bwana akusaidie. Maisha yamekushinda.
Amen.
Kulikuwa na njaa ilitokea. Hebu sema njaa.
Ja.
Ilitokea njaa kubwa mno ambayo hakuna mtu ambaye angeweza kuvumilia. Maandiko yanaeleza chakula kilichokuwa kinaliwa kwa kipindi hicho ni mavi ya njiwa. Umewahi kula mavi ya njiwa ndugu? Bado. Sasa hii njaa ilikuwa balaa. Nakwambia hivi, nimekwambia Yesu anarudi, kuna njaa itatokea ambayo watu hawataamini kwamba imekuwaje. Hiyo njaa itakuwa na tafsiri kitu fulani, sio tu njaa ya kawaida. Kila njaa ina majira yake. Hakuna njaa inayotokea hivi hivi, hapana. Kila njaa ina kazi yake. Njaa iliyotokea Misri ilikuwa na kazi ya kumtambulisha Yusufu. Njaa iliyotokea Samaria ilikuwa na kazi ya kujulisha kwamba neno la Bwana ni kweli na watumishi wa Mungu ni kweli. Ayaya.
Amen. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Maandiko yanaeleza wakati njaa imeshapiga watu, watu wakamwendea mfalme wakamwambia tupe msosi. Mfalme naye amebaa, hajui afanye nini, naye hana hela. Watu wanalia, wakoma wako nje, kila mtu amevurugwa. Hakuna chenye nguvu kuliko njaa. Njaa inaga bouncer. Hata kama unabebaga nondo, ukipata njaa utabeba. Mimi ni mbeba nondo, nimebeba nondo tokea nikiwa mdogo, so naelewa kanuni. Amina. Kama unabeba nondo lazima uwe unapiga msosi ya maana. Amina. Sema amina.
Amen.
Pigia Yesu makofi kama unaelewa.
Amen.
Unga ikaja mjini, yule aliyetia mashaka akaiona unga. Alafu bahati mbaya mfalme alifanya makosa. Watu wasioamini neno hawaruhusiwi kuhudumia mambo yaliyoletwa na neno. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watu wasioamini neno, neno haiwezi kuwahudumia wasioamini. Ndio maana Biblia inasema asiyeamini atahukumiwa. Usitegemee utaenda mbinguni kwa sababu unasali kanisani. Never. Mpaka uamini neno. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu neno ndio mwenye mbingu. Amen.
Amen.
Hivi mtu akikudharau wema, amekudharau akakutukana mjini, akasema wewe sio kila kitu, alafu ikatokea amepotea, alafu akajikuta saa moja yuko mlangoni mwako, alafu akagonga kufungua na mkuta ni yeye. Hivi utakuwa na upako wa kumkaribisha? Upako. Hata kama umeokoka utasema, Yesu ni Bwana. Yesu nisaidie jamani, huyu jamani nichafua mjini. Nimkaribishe. Utamkaribisha, lakini akili ya Kitanzania na Kimwanza itakuwa inakoma. Ile ya roho ndio itakuwa inakubali. Nasema adui usimuombee njaa, mpe msosi yale. Sema amina. Piga Yesu makofi kama unaelewa.
Amen, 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 amen.
Haleluya.
Amina.
Ana akili ya kujiongeza. Sasa alipojichanganya tu kwamba anataka kuanza kugawa, amegawa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Hakujua ameanguka chini saa ngapi. Kwa sababu alikuwa ni msemaji wa serikali, alikuwa analindwa, najua. Huwezi fika mahali serikali ipo.
Na nyota anazo.
Ana nyota pia, ana nyota.
Eh?
Ema ananiambia ana nyota. Ema ni mzee wa theolojia. Mimi ni mzee wa injili. Sema amina. So Ema anasema kithiolojia, si ndio? Alikuwa na nyota, mtu mkubwa. Hivi kweli unaweza kumfikia mkuu wa jeshi? Unaweza kumfikia kirahisi? Ndio maana mambo ya Mungu hayafikirike kwa akili ya ugali maharage, haiwezekani.
Haiwezekani.
Mpaka uzame rohoni. Sema amen.
Amen.
Yule jamaa anajiuliza kila siku hali hivi kuna upepo wa kisulisuli ilimvuta kule ikamleta mjini huku kwa watu au ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wakamkanyaga kawa chapati. Amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Watu wakamkanyaga akafa yule baba.
Amina.
Sijawahi kujua naye baada ya yeye kufa watu waliacha kugawiwa msosi waomboleze msiba au ilikuwaje, lakini Biblia inasema hivi, msosi uliendelea kugawiwa. Sema amina.
Walikula. Amen.
Watu huwezi kuzuia msosi kwa sababu ya mtu mmoja asiyeamini, haiwezekani. Amen. Amen. Imetosha. Utaiweka baadaye, nimeimiss. Yaani napenda kumsifu Mungu, naweza kumsifu Mungu mpaka ukasema huyu jamaa alizaliwa na mwanamke. Ni kweli nimezaliwa na mwanamke, lakini sifa imenivuruga. Kumsifu Bwana inanivuruga. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mbinguni hakuna kuhubiri, ni kumsifu Bwana. Ndio maana naichangamkia hii tenda kabla sijaenda kule. Amina. Mwambie jirani yako, changamkia tenda ya kumsifu Bwana.
Changamkia tenda.
Usigande kama poli ya umeme.
Usigande kama pole ya umeme.
Nguzo ya umeme iliyowekwa miaka ya mwalimu mpaka leo bado ipo, na wewe umeganda vile vile. Mwambie jirani yako, pokea upako wa kumsifu Bwana.
Pokea upako.
Haleluya. Tulia, tulia. Maandiko nasema neno la Bwana likaleta chakula kwenye nchi ambayo ilikuwa na njaa. Watu walioshinda njaa wakala chakula tena. Watu waliopoteza matumaini wakapata matumaini. Watu waliopoteza maono wakapata maono. Nimekuja nikwambie kwamba chochote kilichopotea hakitaletwa na mganga wa kienyeji. Hata utembee Tanzania nzima hawatakusaidia kabisa. Neno la Bwana pekee ndio limebeba suluhisho la maisha yako.
Amen. Amen.
Niliwapa ushuhuda wa yule binti yangu ambao alitembea kwa waganga 50.
Hallelujah.
50 witch doctor. Mwambie jirani yako 50 witch doctor.
50 witch doctor.
50 witch doctor.
Yaani kwa Wasukuma msioelewa Kikerewe ni kwamba waganga wa kienyeji 50. Yule binti alipita. Ananiambia, mchungaji, ningekuwa najenga nyumba ningeshajenga. Hela tu niliyowapa wale wazee. Lakini hakuna kilichotokea. Akaja nikamwombea kwa jina la Bwana wa majeshi. Amefunguka mpaka kesho kutwa. Sema amina.
Hallelujah.
Na alishafyatua mtoto. Sema amina.
Hallelujah.
Na wewe Mungu lazima akukumbuke leo. Mtu wa gani unakumbuka leo? Haijalishi umeenda kwa wangapi, lakini umeshindwa leo. Umefika kwa Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Mungu asiyefeli. Ana historia ya kufeli. Wafalme walifeli, Farao alifeli, Farao alifeli, Farao alifeli, Farao alifeli, ila yeye ana historia ya kufeli.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Ana historia. Ana historia ya kufeli. Ana historia ya kufeli. Anachotaka umwamini. Anachotaka umwamini tu mtu wa Ghana. Hicho tu anataka. Anasema njoo kwangu wewe ulielemewa, mimi nitakupumzisha. Mtu wa Ghana, nakwambia ukweli, Mungu huyu yupo. Mimi namuhubiri hapa Tanzania, ninamhubiri pia na nje ya Tanzania.
Mimi ni mhubiri, Mungu amenipa neema. Ukinikuta nahubiri mtaani, huwezi kujua kama nahubiri nje ya nchi. Huwezi jua. Hata mwaka huu na appointment za mengine mpaka naacha tu, nasema tulia kidogo. Haleluya. Lakini mimi siangalii naenda nje ya nchi, kwa sababu huko nitaenda, Ulaya nitaenda mara nyingi. Yaani hainisumbui kwamba hivi kweli mimi neno linakupa uhakika kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Ukielewa neno la Mungu linakupa assurance. Mwambie jirani yako, ukielewa neno la Mungu linakupa assurance.
Elewa neno la Mungu linakupa assurance.
Unajua maana assurance? Ni insurance, bima, bima. Mwambie jirani yako, assurance maana yake ni bima. Unajua watu wa bima wanakupa uhakika kwamba hata ukifiwa na mume usijali, sisi bima tupo. Amina. So neno la Bwana ni zaidi ya bima. Unanielewa vizuri? Bima wanaweza kuchelewa, umeelewa? Ila Bwana anaitwa niko ambaye niko. Amen.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi.
Amen, amen, amen. Yes. Hallelujah.
Yesu ni mama, uishi miaka mingi wewe. Hii Msimbazi kuongezee urefu wa miaka yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Piga Yesu makofi kama unaelewa Kiswahili.
Milele.
Simama.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu. Yeah. Hey. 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 Yesu. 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 Piga kelele kwa Yesu.
Hallelujah.
When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart's burnt and beat,
When I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me.